Yaani ile mikoa mitano halmashauri zake zilivyofanya vizuri. Mkoa wa kwanza halmashauri zake zilizofanya vizuri mpaka mkoa umeona kwa average ya mkoa ameenda vizuri, mkoa wa Katavi umekusanya asilimia 62. Wa pili Manyara umekusanya kwa asilimia 57. Wa tatu Songwe umekusanya kwa asilimia 56. Wa nne Geita umekusanya kwa asilimia 55 na wa tano Njombe uliokusanya kwa asilimia 52. Mikoa mitano iliongoza hii kwa asilimia. Mikoa mitano iliongoza kwa pato ghafi. Mkoa wa kwanza uliongoza kwa pato ghafi ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya shilingi bilioni 89.132. Mkoa wa pili ni mkoa wa Dodoma uliokusanya shilingi bilioni 24.441. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza uliokusanya shilingi bilioni 19.563. Mkoa wa nne ni mkoa wa Mbeya uliokusanya shilingi bilioni 19.439. Na mkoa wa tano ni mkoa wa Pwani uliokusanya shilingi bilioni 18.288. Hii ni mikoa vinara kwa pato ghafi, mikoa mitano. Sasa kuna kwa mikoa mitano ya mwisho kiasilimia ni kama ifuatavyo. Mkoa wa mwisho kabisa kiasilimia ni mkoa wa Simiyu wenye asilimia 36. Wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Singida wenye asilimia 39. Wa tatu kutoka mwisho kiasilimia ni mkoa wa Dodoma. Sasa mkoa wa Dodoma kwa unaona kwa pato ghafi wamefanya vizuri, lakini huku kwa upande wa kiasilimia kutimiza malengo yao hawajafanya vizuri. Ni mkoa wa tatu kutoka mwisho mkoa wa Dodoma umekusanya kwa asilimia 40. Tanga umekusanya kwa asilimia 41, hali kadhalika Mara umekusanya kwa asilimia 41. Mikoa mitano ya mwisho kigezo cha pato ghafi. Hawa sasa kwa pato ghafi, yaani mapato yao ni madogo ukiyapima na wenzao. Mkoa wa mwisho kutoka mwisho kabisa ni mkoa wa Rukwa kwa pato ghafi ambao umekusanya shilingi bilioni 4.07 mpaka 3. Wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Simiyu uliokusanya shilingi bilioni 5.563. Wa tatu kutoka mwisho mkoa wa Katavi uliokusanya shilingi bilioni 5.73. Sasa hapa Katavi unaona kule ndio iliongoza kiasilimia, lakini ukiangalia kile walichokusanya maana wao kutokana na malengo yao, lakini wingi wake wa malengo, wingi wake wa pato kaje, maana huu unaonekana katika mikoa ambayo kipato chake bado kidogo sana ni mkoa wa Katavi, kwa sababu kule umeongoza, lakini huku katika pato ghafi ni mkoa wa tatu kutoka chini uliokusanya shilingi bilioni 5.734. Mkoa wa nne ni mkoa wa Kigoma uliokusanya shilingi bilioni 4.132 na mkoa wa tano ni mkoa wa Singida uliokusanya shilingi bilioni 6.341.